Kwa kwenye eneo hili nawapongeza sana Care International kwenye maandalizi mazuri ya shamba. Naamini hata wananchi kwa kuona hivi wanalitamani shamba. Kila mmoja ukimwambia lima soya, anaona soya ailime kwenye mfano wa shamba hilo liona la kweli. Na hata afisa kilimo wetu yuko wapi? Hata afisa kilimo wetu shamba linakuhamasisha, linakuvutia. Hata yeye mwenyewe anaona kabisa ametimiza wajibu wake. Na hata ukiwaambia wananchi tumieni wataalamu kwenye kilimo, kwa hapa wanaona kabisa kuna umuhimu wa wataalamu. Kwa hiyo nawashukuru CARE. Sasa miradi ya mashirika mnapokuja kwenye kuwafundisha wananchi, ni lazima uje na kitu cha utofauti. Maana wananchi kila mwaka wanalima, wameanza kulima toka wanamaliza shule mwaka 72 mpaka leo wanalima. Unaposema shirika linaleta mradi wa kumfundisha mwananchi aweze kulima vizuri zaidi, ni lazima aone utofauti wa kilimo chake na kilimo cha shirika. Sasa hapa anaona utofauti toka uandaaji wa shamba, kwenye uwekaji wa mbegu, kwenye matumizi ya mbolea na kila aina ya uandaaji wa shamba bora. Hili ni shamba bora. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Matarajio yangu ni kwamba tunapokuja kwenye awamu ya pili ya mradi, mna demonstrate eneo kubwa ili wananchi waone kitu ambacho ni kikubwa kwamba kinawezekana. Shamba kama hili tungekuwa tumeanzia kule, una eka zako 5 hapa za demonstration, maana yake ni kwamba unawafundisha wananchi kwenye eneo ambalo ni kubwa, lakini mazao hata ukiweka kibao chako ukapiga picha ukapeleka ofisini kwamba tuko kwenye demonstration plot ya CARE kwenye shamba la mbegu za soya, mtu akiona anajua shamba zuri. Unaamini kwamba hata kwenye ile miradi ambayo tumesema tufanye mashuleni, ni lazima ibebe haiba ya shirika ambalo ni Care International kwa faida ya wananchi. CARE walikuja na mradi huu kwenye vijiji 27 vya wilaya ya Kigoma. Mimi nikawaambia mradi huu na ukubaliana nao, lakini lazima kila kijiji kuwe na mashamba mawili, shamba moja kwenye shule, shamba moja kwenye kijiji. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tufundishe ninyi wazazi mliopo, lakini watoto wetu shuleni wajifunze kwa vitendo, maana kesho pia ni wazazi. Lakini la pili, Njombe tuna shida kubwa ya utapiamlo. Ni vizuri kama kuna mashirika yanakuja na miradi nusu kilimo, miradi ile iingie kwenye mnyororo toka shuleni ambapo tunataka watoto wale chakula na mboga mboga. Na maelekezo yangu kwenye shule zote za mkoa wa Njombe ni kwamba ni lazima kila shule iwe na bustani ya mboga mboga, ili mtoto anapoandaliwa makande shuleni yaweze kuwa na mchanganyiko wa mboga mboga.
Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza, kuwapokea hawa wenzetu wa Care International na kuwapa ushirikiano hadi kuanzisha mashamba darasa haya. Niombe sasa, baada ya kujifunza sana kupitia hivi vitalu vidogo vidogo, sasa tuanzishe mashamba makubwa tuweze kulima hizi soya kwa wingi na mazao mengine. Endelee kuyatendea kazi yale yote tunayoelekezwa kwa ajili ya kupunguza udumavu. Ni mambo mengi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo tunafanya katika wilaya yetu hii, katika eneo lako hili ya kupambana na udumavu, ikiwa na kuwapelekea watoto chakula shuleni.
Shirika la CARE lipo tayari kabisa kutoa mbegu za kutosha kwa ajili ya kulima mashamba makubwa kabisa ya shuleni. Tupate maendeleo makubwa, mbegu zipo wakati wote na mbolea ya kutosha ipo kwa ajili ya kusaidia kulima ya mashamba. Na tunaamini msimu wa kilimo, mradi huu kwanza umeanza wakati msimu wa kilimo unaenda mwishoni kabisa. Kwa hiyo kwa msimu unaokuja wa kilimo nafikiri hutakuta hali. Msimu ujao wa kilimo tutasaidia wakulima kupata mbegu kutoka TARI mwenyewe na kuzileta hapa hapa bila mkulima kutumia nauli yoyote kupata mbegu. Kwa hiyo naomba nirudie kushukuru sana, na sisi kwetu hii imekuwa ni kitu kikubwa sana.
Kwa spidi zaidi, lakini pia nadhani watu wa CARE waliongeza spidi huku ya kuweza utunzaji.
Ni vema tukasaidiana kupeana ushauri kama nilivyosema, hii fursa iende hasa kwa wanafunzi kuepukana na udumavu na lishe bora. Kwa hiyo ni vyema wanakijiji, viongozi wote ndani ya kata tukapokea haya mawazo ya mkuu wa mkoa, tukaendelea kuyafanyia kazi kushirikiana na wataalamu. Mimi nimejifunza toka tulipotoka kule, nimejifunza vitu vingi sana vya mkuu wa mkoa na uchumi. Mmeangalia kwenye mtandao, hata watu wa Makete wananufaika sasa na ngano, walikuwa hali ya chini.
Imeshapungua hata wale ambao wanachukua ile TASAF wameshaanza kupungua kule Makete.